God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. Unto you our lives we live. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. Unto you our lives we live. You are awesome in this place, mighty God. Watamalaki hapa, Mungu wangu. Watamalaki hapa, Baba yangu. Wastahili sifa, utukufu wote ni wako. Watamalaki hapa, watamalaki hapa, Mungu wangu. Watamalaki, watamalaki hapa, Baba yangu. Wastahili sifa, utukufu wote ni wako. Watamalaki hapa.
Hebu nisikie na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naona mtu anabarikiwa katika madhabahu hii. Naona mtu akiinuliwa na kubarikiwa na njia zake za baraka kufunguka, mbingu yake kufunguka. Wewe unatunakili katika YouTube na Facebook, pokea baraka za Mwenyezi Mungu, pokea baraka za mzazi. Unaenda kuinuliwa, unaenda kubarikiwa ukiheshimu mzazi wako. Huyo baba na mama ndiye chanzo chako. Wewe hungekuwa hapa katika dunia hii, maeneo ambao upo, kama mzazi baba na mama hawangekutana wakulete katika dunia hii. Tuwapigie makofi wazazi wetu. They are good. They are good. Shangilia Bwana. Je, unajua mama yako, baba yako ako kiasi gani ndani ya roho yako? Ukiwa jirani muulize tu. Are you friends? Ninyi ni mafriends? Au mnaonanga watu wa vita vita? Hata saa nyingine umewaiuliza, mami, wewe ndio ulinizaa kweli? Kiasi roho yako. Where is your mother? Where is your father in your heart? Anaweza make any request na uitekeleze. Je, hebu jiulize ndani. Can he make as a father a request? Can he make a request to me as a mother? Na nione hii sitalala, aki sitalala mpaka niitekeleze. Haleluya. Nataka tuone mambo yaliyo katika Biblia. Watu walioheshimu, watu walioweka wazazi wao rohoni, wakasema liwe liwalo, hii nitafanya, hii nitaitenda. Haleluya. Siku moja kukawa na harusi katika kijiji moja cha Kana ya Galilaya. Na siku hizo walikuwa wanakunywa mvinyo katika harusi. Hawa watu ni funny. Wewe patia hawa watu wa Kenya pombe utaona vituko. Wale utaona vituko. Watatembea na vichwa, miguu ikiwa juu. Kenya hii Mungu atusaidie katika hali ya chakari. Lakini katika Kana ya Galilaya ikawa kuna sherehe ya harusi. Harusi ikaonekana ile mvinyo ikaonekana imeisha.
Na Yesu, I mean, mama yake alikuwa katika ile harusi na Yesu. Na mama yake akasema, endeni tu mumwambie afanye kitu tu, watu wapate kustarehe, watu wawe sawa, watu wawe wa relax. Ambia jirani yako ku relax. Watu wanakula wana relax vizuri. Wakamwendea Yesu. Na Yesu akasema watengeneze mitungi iwekwe hapo. Na akaisemesha, akainenea, akaambia enda mkajivijari. Je, nauliza, what is it that your mother has ever said to you or your father? Na umepuchipuchi hivi tu, umewichiwichi, umemwachilia tu. Unajua mzazi saa ingine hasemi ni baie, si mtoto. Anaongea tu. Unajua siku hizi kuna baridi, na wewe saa hiyo umeweka ile inaitagwa nini? Ile jacket ambayo si windbreaker, ile ingine thermo jacket. Hakuna kitu inaingia kochwali. Na mzazi pale baridi inampenya. Hata wengine wameenda advanced. Ukimwangalia uso na si mbaya, oi, usinirushie mawe, ni nzuri, jipondoe. Ni haki yako. Na sisemi uende ukapondoe mama yako, ataonekana ukatuni mwingi sana. Chana na yeye vile alivyo ako poa. Lakini ikiwa ni nywele apelekwe wakati ambao kuna mambo. Sawa sawa. Yesu akafanya hiyo mambo. And he is divine, ni Mungu. Akafanya kwa sababu ya mama yake Mary. Mimi naona watu wanaenda kubarikiwa kwa sababu mzazi akinena tu watakimbia na waitekeleze, hawana pesa, lakini Mungu wa mababa zao, katika kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 25, Mungu wa mababa yao anakuja kuwafanya wawe na nguvu ya kuyafanya, na Mungu wa mbingu ataachilia hizo baraka na watu wanaenda kubarikiwa. Haleluya. Tunaishi nyakati ambazo mzazi anaonekana kama si kitu, lakini si wangu. Nilimtunza mpaka siku ya mwisho akapumzika. I was there for her. Ask her. Ask Pastor Rosemary. Nilikuwa namwambia kamka twende. Kaone mami yako. Hata mama ya mama mkwe kwa tunaenda. Haleluya. Lakini ikiwa hutaki, kwani nitakusukuma? Lakini siku moja utajua. Utajua nini? Ujui. Sasa ndio nakuambia ujue ili uitekeleze. Haleluya. Si Mungu anisaidie tu na akusaidie.
For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render?
What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me.
What shall I Jehovah, for he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah?
Thank you, Jesus.
For he has done much for me.
So very. Do your parents deserve honor? Yes. Je, wazazi wako wanahitaji kuheshimiwa? Ndio. They have done so much for me. They have done so much for you. They deserve it. They deserve it. In all the good ways, katika njia zote ambazo utaangalia na uone, tenda wema, tenda wema kwa wazazi, tenda wema kwa mzazi wako, na utaona baraka, utaona milango imefunguka, utaona njia zimefunguka, utaona watu wanakukujia. Ikiwa ni mwanabiashara, milango ya kufanya biashara yake itafunguka. Unaona watu ni kama wanakupembeleza, kuja chukua hii mali, uza, unauza, unarudi tena. Ikiwa ni mkulima, kilimo inakupenda, mchanga unakupenda, unaona, unapanda, unavuna, unauza, unarudi tena. Ikiwa ni watoto wako wanaingia masomo, wanabarikiwa, wanafaulu, na wewe unafaulu, unafaulu. Hey, kwa sababu uli respect mzazi wako. Haleluya. Hebu tuone andiko moja katika Biblia. Genesis chapter 27 verse 27, mistari mitatu. So he went to him and kissed him, and Isaac caught the smell of his clothes. He blessed him and said, "Ah, the smell of my son is like the smell of a field that the Lord has blessed." 28. May God give you of heaven's dew and of earth's richness, an abundance of grain and new wine. 29. May the nations serve you and the peoples bow down to you. Be Lord over your brothers, and may the sons of your mother bow down to you. May those who curse you be cursed, and those who bless you be blessed. Oh, sante Mungu. Jacob akamletea baba yake venison, akakula, akaanza kumbariki. Akamwambia, kuja karibu mtoto wangu. Akamguza, akamwembrace, akasema, wanukia vizuri. Sio kunuka, kunuka ni kitu harufu mbaya ya pupu, sewage, mzoga wa mbwa, hiyo ndio inanuka. Lakini kunukia ni kitu tamu, mwa. Kitu tamu ndio inanukia, Kiswahili sanifu. Haleluya. Akamwambia, wanukia vizuri kama shamba la Mungu. Wewe mtoto wangu Jacob, you smell good. Hallelujah. You smell good. Ilifanyikaje? Alikaribia, akaita mtoto wake akakaribia. Wazazi, ita watoto wako wakukaribie, na kuwaita sikuita jo jo. The way you conduct yourself. Hallelujah. Vile wewe unajibeba, wataona uzuri wako, watakukaribia. Lakini ikiwa wewe ni simba kwa nyumba ya miguu miwili, sio miguu nne, ikiwa ni chui wa miguu miwili, unakwara na watoto wako, hata kukaribia. Nena maneno mazuri hata wewe. Bless your children, watakuwa karibu na wewe. Akasema, nasikia harufu nzuri, wanukia vizuri, wewe utabarikiwa. Haleluya, kama shamba la Mungu. Akaanza kuachilia baraka kwa sababu mzazi alishiba. Ongea na jirani yako, mwambie mzazi alishiba. He was satisfied. Haleluya. Kwani wazazi ni warafi? Blessings will not come on a silver planter.
You fight for your blessings. Unapigania baraka. Hallelujah. Vile unakuwa wakarimu kwa mzazi wako, ukarimu ni kuwa mkarimu. Unamtembelea, unaongea, saa ingine kwa kasimu, saa ingine mara mingi unakuwa pale personally, mnaongea na yeye anafunguka, anakuambia mambo hawezi ambia wengine ambao hawamkaribii. Unaendelea kupokea manukato ya baraka, unaendelea kubarikiwa kupitia kinywa cha maneno yake. Akisema umebarikiwa, haki umebarikiwa, hakuna pepo itatangua au kurivazi baraka za mzazi, kwa sababu hata yeye ni Mungu small g katika maisha yako. Mzazi wako ni God. Akibariki hakuna kurivasi. Akaendelea akasema nini? The smell of my son is as the smell of a field which the Lord has blessed. My God. Yaani shamba la Mungu ambaye Mungu mwenyewe imeibariki, hakuna kitu itaharibu kile ambacho kitapandwa pale. Wewe hata shetani ajaribu kupanda pornography ndani yako, haitapandika. Ajaribu kupanda ulevi, haitapandika, haitamea. Ajaribu kuleta kisirani, haitamea, kwa sababu Mungu amekubariki na baba yako na mama yako ndiye ameachilia hiyo baraka. Uwe shamba la Mungu ambalo limebarikiwa. Asante kwa sababu ya hiyo, amen. Hallelujah. Huyo ni mzazi anaongea maneno kwa sababu amekula ameshiba. Empty stomach cannot bless. Na si vizuri wewe unatembea hivi kwa sababu hapa inakupeleka mbele na mzazi amepinda, is worked. Ati anajaribu kutafuta gravity asianguke. Si gravity anatafuta, ni njaa. Wewe jirani yako, peleka mavizito home. Mwambie peleka mavizito home. Wacha kula kila kitu. Na ukiona anasita ujue huyu haendagi, huyu anakula yote yote. Huyu mwambie huyu. Mwambie wewe. Mwambie wewe. Aha. Ikawa namna gani? And of earth's richness, an abundance of grain and new wine. Yaani yule mtu amebarikiwa na mzazi, you have new revelation, new freshness of your mind. Utakuwa mtu ako akili sawa, uko na marevelation ya Biblia, marevelation ya biashara yako. Yaani unaona mtu ikiwa ni fundi, anaitwa fundi gani? Fundi huyu wa nguo, anachona nguo, anaulizwa, he, na hii fashion ulisoma wapi? Yaani wewe unaonekana kabisa. Ikiwa katika hoteli yako umepika mandazi, yaani wenye kuingia pale waikula wanasema nitarudi hapa. Sunday nitarudi hapa. We kazi yako una help watu, unakata boga vizuri vizuri vizuri. Akiingia akinunua akienda anapika, anasema hey, hii ilikatwa with a lot of anointing. Nitarudi hapo hapo hapo, nitarudi. Ukimbeba na boda yako nasema hey, hiyo taratibu hiyo hata mimi ndio atakuwa akinibeba. Ukimbeba na taksi yako hapo hapo ndio nitakuwa nikirudi. Katika duka yako unaonekana wewe umepangika, ukapangika, you are very smart. Hata hiyo bread akinunua anasema wow, anarudi tena ananunua ingine wow, kwa sababu wewe ni mtu amebarikiwa, akili yako iko sawa. Sasa ukifukuza wateja, where are they going to come again? Unakaa hapo wewe ni kama chuma, uso ni kama chuma umekauka. Nobody will come there. Lakini mtu ambaye ako na ngoli anatabasamu kwa sababu kuna amani ndani ya Mungu. Haleluya. Kazi yako itaendelea kwa sababu wewe umebarikiwa already. Inatoka kwa mzazi. Mwambie mzazi. Na ni aliongea tu. Anaongea tu.
Hallelujah.
Amen.
Huh. Many nations will serve you. People will bow down to you. Yaani watu wa mataifa watakuja, watatumika kwako. They will be your servants. Na watakuheshimu. Nani anaweza sema ninajikuna kwa sababu waliniserve au wakanirespect, wakaniheshimu? Huwezi ukajikuna. Ni kweli. Unajua kuna watu na hapo na cheo na watu wanamwangaliaga kama jana ya jana. Unajua kaugali ya ile wiki ingine ukiletewa hata kuku anasema imekauka sana, hii ni mawe. Inaonekana kama ni simiti, si ugali. Lakini wakati baraka za mzazi zimetiririka, you don't force people to respect you. Huwezi ukawashurutisha kuheshimu. Iko kwa sababu ilitamkwa, tamko iko hapa, ilisemeshwa na mzazi wako, inawaforce, inawashurutisha wa kurespect. Hallelujah. You be Lord over your brothers. Yaani utakuwa kiongozi katika familia yako kwako. Si kwa sababu yeye ndiye mzaliwa wa kwanza au wa mwisho wa katikati, kwa sababu kuna baraka zinakuongoza, kuna tamko lilisemeshwa na mzazi wako, hilo likikuongoza utakuwa kiongozi, you be a leader, utakuwa kichwa katika hiyo familia. Haleluya. Uwe mwanamke uwe mwanaume, utakuwa kiongozi, watakutafuta. Hawatafanya jambo lolote. Lazima Jane awe hapa, lazima John awe hapa. Na wewe ukifika, kwa sababu maufunuo ameingia tayari, unaongea tu, hakuna kujisukumia, unaongea tu, unasema hiyo ndio tulikuwa tunangojea, na wanaitekeleza. Pigia Yesu makofi, kwa sababu inatoka kwa mzazi. Respect your parent, kawaheshimu katika jina la Yesu. Hallelujah. May those who curse you be cursed and those who bless you be blessed. Imagine mzazi ametamka hiyo kwako. Watakao jaribu kukulaani watakuwa kijirani wenyewe na wao walaaniwe. Yaani wewe utakuwa huna time ya kulaani watu, kwa sababu wakijaribu tu wathubutu kukulaani, already wameingia katika mtandao wa kujilaani. Wherever they go, waliguza mtu ambaye amebarikiwa, wamepokea baraka. Yaani unatembea chini ya ulinzi kwa sababu ya tamko lililosemeshwa na mzazi wako. Haleluya. Mzazi ni wa maana. Akiongea tu mambo inakuwa yamenyoroka. Haleluya. Kutoka 20 mstari wa 12. Honor your father and your mother, that your days may be long upon the land which the Lord may give you. Hallelujah. The only commandment with a promise. Katika zile 10 ya 6, kama uheshimu mzazi wako, siku zako ziwe nyingi. Longevity. Naona watu wanakufa ovyo ovyo kwa sababu hawaheshimu wazazi wao. Ni kweli, heshimu mzazi. You live long, longevity. You live well. Utakuwa mtu mbarikiwa. Si tumesoma baraka hapo juu? By the way, huwezi ukawa kama mzazi wako. Alikuwa mfupi, wewe utakuwa mtall. Alikuwa hana pesa, wewe utakuwa umebarikiwa zaidi. Alikuwa hana influence kubwa, wewe umeongezeka, amekunenepa, ukunenepesha. He has expanded your territories. Wewe utakuwa mbarikiwa. Hallelujah. And this is the thing. Na kuona mzazi yuko kwenda kufanya hivi, na kuheshimu baba, na kuheshimu mama. Not that. Pita mahali beba mavisto, mnaonana wakati mwingi. Anasikia kweli na huyu mtoto kweli huyu nilizaa kona akili. Akili imetokea kwa sababu umemwangalia vizuri. Ikiwa uangalii mzazi wako huna akili. Yeah, it is true.
Ikiwa anatembea akiwa amerarukiwa, na wewe unadunga kabisa kabisa manguo ya Paris na katika na Italy, na Dubai. Kwani ulitoka wapi? Wewe ulitoka wapi? Si ulitoka kwa hiyo matambara hiyo amerarukiwa? Rebesha mzazi wako. Haleluya. Hiyo sofa set ulinunua ati ni ya Disemba, mpelekee ununue ingine ya Januari. Sio sofa set ikatae kukaa kwa nyumba yako upelekee mzazi wako. Sio TV iseme tu mimi sikai hapa. Ati ni ya fiti 3. Ikatae. Hata yeye aangaliage mtu anaona kama wako naye hapo. Kwa sababu wewe ndiye wake na uliondoka. Akiangalia TV anaona kama ni mtu mwingine wanaongea. Pelekee nyumbani. Ati mimi nitaachwa na nini? Wewe uko na nyingi. That is why wewe ni myangu. Sawa sawa? Peleka home. The only commandment with a promise. Long life, live well, watu wakupende, watu wakufanyie mambo kwa sababu umerespect, umeona mzazi wako. What does it mean to obey and honor your parents? Haya maneno itakusaidia sana, andika. Availability. Wewe unaonekana mzima mzima kwake nyumbani, si rohoni. Tuko pamoja rohoni? Hapana. Don't apply that when it comes to receiving blessing from a parent. Hapana. Availability in person. Number 2, matendo yako, your deeds. Umemfanyia nini? Pastor Rosemary alikuwa ananiambia kuna msichana mwingine, msichana tu. Akasema haki, mimi nimeanza kujenga nyumba yangu na nimekimbia tukiwa na mume wangu tukaanza kumjengea mzazi wangu. Sasa nyumba imejengwa, Si mabati kama hii. Akasema nataka ile ukiangalia ukiwa nje unaona kama ni ile nyasi. Yaani ni kama kitu inamea. Mzazi. Unafikiri huyu mzazi ameachilia baraka namna gani? Aliacha kujenga yake akaenda kuanzisha ya mzazi na akamaliza. Huyu ni mtu ako na ufunuo sana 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 sana. Haleluya. Ya tatu, obedience, unamtii. Appreciation ni sawa. Unaenda tu unampelekea kanguo kakitu, maneno yako pia unamuongelesha, appreciation. Ambia na siku hizi mami, siku hizi dadi uko poa, na yeye anasikia kweli huyu mtoto ako na akili. Kwa sababu kuna wengine hawezi ambia yeye hivyo. Lakini wakati unamwambia hivyo, usimwambie wakati chati imeraruka. Ati dadi siku hizi uko poa, hata wewe ni cartoonist. Acha kutuchezea. Hey, wazazi wabarikiwe. Taking care of your parents. Waangalie vizuri, washughulikie. Walipiwe cha na chi. Walipiwe kabisa. Hebu uliza jirani, wewe umelipa? Wachana na hizo stori zingine ziko katika hewa. Lipa. Mwambie ingia katika cha. Lipa. Mzazi apate akiwa na homa aingie mahali atibiwe. Hallelujah.
Amen.
Yaani listening to them and actualizing their dreams. Unamsikiza na kile amesema unaanza kuitekeleza. Hata saa ingine humwambii, unaanza tu hiyo mpango unaweza kuitekeleza nyumbani, anaona tu unaanza. Hata kwako anaweza kukuadvise na uanze kutekeleza.
One day, brother of my mom, uncle, he came. Nilikuwa nimenunua shamba tu. Akachukua mtoto wangu mzaliwa wa kwanza. Akamuuliza, nionyeshe boundary ya shamba yenu. Kidogo tu, nilikuwa mdogo. Akamuonyesha, daddy alinionyesha hapa, tukazunguka, tukazunguka. Mimi nilikuwa bari mission work. Kamuonyesha, kamuonyesha, kamuonyesha. Akamwambia daddy akikuja, mwambie anunue post na barbed wire. Aje afanye hivyo. I did it very fast kwa sababu ni mzazi wangu. Hallelujah. Na nikabarikiwa, niko sawa. Tekeleza kile mzazi anasema. Benefits. Mazao ya kutii mzazi, ya akisema kitu unafanya, unaonekana, unamappreciate. Number one is longevity, maisha marefu. Number two, you live well. Hutakaa mtu jaa jaa hasara hasara, hutakaa mtu kukataliwa, kukejeliwa na watu. You live well. Number three, holistic and vertical breakthrough, favor, blessings, and your children will reciprocate what has happened to you. Unaona, utakuwa na baraka za kiroho na hapa katika asili utakuwa mtu umebarikiwa. Na sio hivyo tu mpendwa, utakuwa na kibali, utakuwa na neema nyingi, utakuwa na baraka nyingi ambazo zinamiminika, na hizo zote kwa sababu ukatendea mzazi wako, watoto wako nao watakukujia wakati umezeeka, watafanya kile ulifanya wazazi wako. Ikiwa ulichapa mzazi wako na kuahidi na kuahidi na kuahidi, wewe utachapwa, utanyoroshwa na nyahunyo, utachapwa, utachapwa. Ikiwa uliwabariki, na wewe utabarikiwa, utabarikiwa double double, double double, double double, kwa sababu kwa God hakuna kitu ambayo haizai. Itazaa mara 30, 60, mara 100, kwa sababu ukatenda, naye watoto wako watakutendea. It is true. God will hide you from any incoming trouble. Mungu atakufisha kwa sababu ya janga na mambo mabaya ambayo itakuja. Inaweza kuwa umechukua loan, hutakuwa bankruptcy, mali yako haitachukuliwa, haitanadiwa. Unanielewa? Unanielewa? Hutakuwa na shida, utakuwa mtu ambaye amebarikiwa. Magonjwa itakuondokea, sickness and diseases, na hutatembea chini ya laana. Haleluya! Hutatembea chini ya laana. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru wakati kama huu ambao nimepata huu ufunuo, nikaweze kusimama na wazazi wangu, nikawaheshimu, nikatembee na wao, nikatekeleze chochote watakachoniambia kwa uwezo wangu. Mungu wa Israeli, umesema sitatembea chini ya laana. Wewe laana, laana, sikia, una nafasi katika maisha yangu. Maisha yangu yamesemeshwa baraka na wazazi wangu. Mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Sikufanyikie hivyo katika jina la Yesu. Hata kama hawajaokoka, tamko lao ni la baraka. Amina. Hiyo hukupata. Hata kama hawajaokoka, tamko lao itafanya kazi na utabarikiwa. Haleluya. Kwa nini tuwaheshimu wazazi wetu? Kwa nini tuwaheshimu? Kwa sababu ya miaka yao. Haleluya. Because of their age. It is true. Wewe si rika yako. Naona msichana mwingine ananichekelea. Sitasema ni nani kwa sababu mama yake ako hapa.
Si wa rika yako. Hata akiona wewe umeanza kuwa mtoro kumuliko yeye, ati you are tall. Hakuna. Ako na miaka ya juu kukuliko. Unanielewa? Ya pili, they have got experience ya maisha na mambo mengi. Wamepitia mambo mengi, wameyaona. Waheshimu kwa sababu ya hiyo age na experience. Jambo la tatu, waheshimu for who they are. Yes, they are parents. Huyu ni baba, ni mama yangu. Ni muheshimu hivyo tu. Hallelujah. Tufanye application ya mwisho. Tuingie katika Wafalme wa Kwanza 2 verse number 17. Oh, Shadika Mayantara. Niruhusu nisome katika Kiswahili. Yes. Oh, Shadika na Mayandorobush. Verse number 18. Naye Bathsheba akasema, vema, nitasema na mfalme kwa ajili yako. 19. Basi Bathsheba akaingia kwa mfalme Suleimani aseme naye kwa ajili ya Adonia. Naye mfalme akainuka kwenda kumlaki, akamwinamia, akaketi katika kiti chake cha enzi. Kisha akaagiza awekewe kiti cha enzi mamaye mfalme, naye akaketi mkono wake wa kuume. Kuna mambo matatu hapo nataka, lakini si ile nataka tupokee. Jambo la kwanza, Bathsheba ndiye mama yake mfalme Suleimani. Kuna jambo alikuwa ametumwa na mtu anaitwa Adonia. Kiingereza ni Adonija. Alikuwa anataka apewe mke wa baba yake aliyekuwa mdogo. Hawasemi wache kuoa wa nini wake wengi, wachana. Kwa sababu huyu Abishagi alikuwa lika ya Adonija. Sasa Adonija alikuwa anaona kama ni best yake, lakini ilikuwa best ya baba yake. Wacha. Sasa ikawa namna gani? Bathsheba akaenda tu. Wakati tu amebisha katika nyumba ya mfalme ikulu, baba yake nini Suleimani mtoto wake akamuona na yeye ndiye mfalme, akainuka akatoka katika kiti chake, akatembea, akasalimia mama yake, akainama. Hey! Mfalme akainama, akarudi kwa kiti chake, akakalia kiti chake cha enzi, akaagiza maakida wale ambao wanamtumikia, leteni kiti cha enzi. Mama yake akaletewa, akaketi. Nataka tuende polepole tuombe. Number 1, akainuka. He stood up. Hiyo ni heshima ya hali ya juu sana. Mtu mfalme kutoka katika kiti chake cha enzi akakaribia mama yake, akainama. Reverence. Akamheshimisha mama yake. Si kuna watu wanaangalia katika falme, si kuna watu wengi wanaangalia katika ikulu. Akamuinamia, akamheshimisha. Ya tatu, akampatia kiti cha enzi akalie. Ya nne, akakaa mkono wake wa kuume. My God, where is Jesus? He is sitting in the right hand of God Almighty in heaven. The right hand means huyo mtu ni wa maana sana. Inamaanisha hii nini? Inamaanisha nini?
Wewe mahali umeajiriwa, mahali umeinuliwa kabisa, you are the CEO. Mahali huko wewe ndiye kila kitu kusema. Mama yako akikuja unasemaga, "Take that woman away." Ananuka na uvudo. Mpeleke mahali akakunywage kachai inakuja. Je, walio chini yako katika miliki yako, katika mahali wewe ni CEO, mahali wewe ndiye mkubwa, mahali yeye ndiye kusema, si ufanye kitu. Mama akitembea uonyeshe kadrama, kasarakasi kama iliyoonyeshwa na Mfalme Suleimani. Hawa watu wakasema, haya, ameamka katika kiti chake cha enzi, ameinamia mama yake. Haya, ya, anampenda, ako mahali katika roho yake, ako mahali katika roho yake, amempatia kiti cha enzi, akalia kama yeye katika mkono wa kuume. Haya, ya, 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 huyo mama ako ndani ya huyo mwanaume, ijapokuwa ni mfalme. Is it so in your life? Is it so in your life? It means you can do anything for your mother. Of course, that which is good. Mimi sikusema kuja kwambie huyu mke wako anaonekana hajui kuoga, kick her away. Hapana, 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 hapana. Lakini mama mzuri hawezi sema hivyo. Are you seeing that point? Katika level yako, heshimisha mama yako, dadi yako, baba yako. Let them be respected. Let them know wale ambao mnakaa na wao, uko na mama. Wakati mama yangu alikuwa hai, nilikuwa namleta hapa katika hii madhabahu hapa hapa. Nasimama hapa kwa sababu ni kuhani na ni mtoto wake. Namuombea. Alafu namshika mkono vizuri. Tunampeleka kwa gari namrudisha home. Kwa nasikianga mzuri. Naongea na mtu. When you have your parents, you have everything. Wakipumzika, utakuwa na kitu. Kwa sababu akiwa hai anaweza sema jambo, maisha yako inuke mara moja. Tunza, tunza mzazi wako. Shalikani mayala basha. Ritakayala bashatakayala. Thank you, Lord Jesus. Mzazi umetutoa mbali. Usikakumbuke ati alikuchapa. Kwani umekufa? Kama ungekufa ungekumbuka nini? Walio katika wafu hawakumbuki kitu. Hiyo ilikuwa tu ni kukusaidia uwe mtu mzuri, uwe raia mzuri, uache kiberebere na kiburi na kisirani. Akakuchuna kidogo tu. Hakuchukua rungu. Ile imeruhusiwa kwa Biblia itoe ujinga. Kiboko itoe ujinga kwa mtoto. Wakati ulikomaa hakukuchapa. Ikiwa ulichapa ukiwa umekomaa ulikuwa kisirani. Hakuna mzazi anaweza chapa mtu ambaye amekomaa. Oh Lord, we respect you. Shaligadabayadorobosh. Nataka tusimame. Thank you, Lord. Shalabakaya. Chukua muda, shukuru wazazi wako. Ambia Mungu asante kwa kunipa wazazi. Hata ikiwa wamepumzika kama mimi, washukuru tu. Ambia Bwana, kama sio wao singekuwa hapa. Dobekabaya labahashata. Thank you, Lord. You're worthy, Lord.
Ningekuwa wapi mimi kama siyo wewe? Ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele,
Hii ndio inakujanga shida katika ndoa. Watu wanagongana mume na mke kisirani, watoto wanakuinukia. Problematic marriages. Ya pili, utasa, barrenness, kutobarikiwa katika kila eneo. Watoto hakuna, biashara kumekauka, mashamba kisirani, barrenness. Ya tatu, kutooa au kutolewa. Rasika na mayandorobos. We need to be blessed. We need blessings of our parents. Huu ni mwanzo wa mwezi wa tatu. Tunaenda kupokea meza ya Bwana. Na haya mambo ambayo tumefundishwa, Mungu atupatie ufunuo kupitia hii meza ya Bwana ya siku ya leo, tukafaulu. Oh, shalabaka masato. Nataka tukaombea hiyo meza ya Bwana. Pastor, nite